Habarini za leo, natumaini kila mmoja yuko salama. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika somo letu la leo ambalo tutajifunza jinsi ya kununua coin peer to peer. Binance peer to peer. Kabla hatujafika mbali, naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usiache kulike, kucomment na tuachie maoni kuhusiana na mwendelezo wa mafunzo ambayo yanaendelea, na ukiwa na shida yoyote basi usisite kututafuta katika namba za simu ambazo tutazitaja mwisho wa video hii. Baada sasa ya kwamba tayari una exchange yako kama Binance na unahitaji kununua coin kwa wakala moja kwa moja pale pale Binance peer to peer, hatua ya kwanza unakuja unabonyeza hapa palipoandikwa peer to peer trading. Kama huioni hapo, unaweza ukabonyeza hii button iliyoandikwa more and then baada ya kuibonyeza itakuletea hizi icon zote. Kwa hiyo utashuka utaitafuta peer to peer ilipo, ni hii hapa. Unaweza ukaona hapa kwenye trade. Unabonyeza peer to peer and then hatua inayofuata, kwa walio wengi ambao ni wageni, utakuta hapa juu kuna currency nyingine hapa juu hapa. Unaweza kukuta iko USD ama iko nini. Kwa hiyo ukiselect currency ambayo ni tofauti na Tanzanian shillings, manake utakutana na mawakala wengine alafu utashindwa kuelewana. Kwa hiyo una click hapa and then unaandika hapa Tanzanian shillings TZS, alafu unaiselect. Kwa hiyo ukisha select utaona list ya mawakala wa Tanzania ambao wako hapa ambao wanafanya kazi hii ya peer to peer. Sasa wewe unachokifanya ni kuchagua wakala ambao unataka kununua kwake. Hapa tunajifunza namna ya kununua pale Binance peer to peer. Na hawa mawakala utakuja kuona kwamba ama hawa watu walio place order za kuuza hapa kutakuwa na aina mbili. Kuna ambao wako verified, mfano ukiangalia mwenye katiki ya kanjano, maana huyu yuko full verified, ni kwamba amekamilisha utaratibu wote. Kuna hao wengine ambao hawako verified, si kwamba huwezi kununua kwao, unaweza kununua, lakini utofauti ni kwamba hawa ambao wako verified hata services zao ni kwamba wameshakaa muda mrefu hapa, wanafanya hizi kazi kwa muda kidogo na wamekamilisha usajili, naweza nikasema. Kwa hiyo utachagua wakala ambao unataka kununua kwake. Mfano mimi naweza nikachagua wakala ambaye huwa tunafanya biashara sana kiasi kwamba hata ikitokea kuna changamoto yoyote, basi naweza nikampigia simu ama nikazungumza naye na tukafanya mambo. Mfano mimi nitanunua kwa huyu hapa, nitanunua kwa huyu Innocent. Kwa hiyo unachofanya hapa sasa, baada ya kuchagua wakala ambao unamtaka, una click buy. Yeye anauza $1 kwa 2575. Hao ambao wako juu unaona bei zao ziko chini kidogo, lakini wacha mimi ninunue kwa huyu. Kwa hiyo nita click hapa palipoandikwa buy. Nikisha click buy, naweka sasa amount ya kiasi ambacho nataka nimtumie. Mfano mimi niseme nataka ninunue labda coin za shilingi 25,000, au naweza nikaandika hapa buy crypto. Hapa ni buy fiat kwamba nataka ninunue za shilingi ngapi. Yeye anauza limit minimum shilingi 10,000 na maximum hapa ambapo anauza ni 984,407. Kwa hiyo siwezi kununua mzigo wa chini ya shilingi 10,000 kwake. Sawa? Kwa mfano mimi nitaandika hapa nataka ninunue mzigo wa 25,000. Kwa hiyo nitaandika 25,000 dola 9.71, nataka ninunue dola 10 kabisa. Kwa hiyo naweza nikaandika hapa buy crypto nikaandika $10, nikaandika 10. Kwa hiyo natakiwa nilipie 25,750. Baada ya kuselect your option nabonyeza palipoandikwa buy. Nikisha click buy sasa nitaletewa payment method ambazo wanatumia. Ukifika hapa unaweza ukaona payment method, ana Airtel Money, ana M-Pesa, ana Tigo Pesa, anatumia pia ama anapokea malipo pia kwa njia ya benki. Kwa hiyo nabonyeza palipoandikwa make payment. Halafu nitachagua sasa, je, pesa ninayotaka kumtumia nataka nimlipie kwa lipa namba ya Airtel Money, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Tigo Pesa ama cash deposit bank ambayo ni CRDB ama CRDB nyingine ambayo pia yuko nayo. Mimi nitachagua kwamba nataka nimlipe kwa M-Pesa. Kwa hiyo nitakliki hapa and then nilishawaambia kwamba kama una nia kweli ya kununua kabla hujakwenda kulipia, ili kuepusha usumbufu, unaweza kubonyeza kabisa hapa transferred notify seller and then ukaenda kufanya payment kwenye simu yako.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza uka place order kama hivi, alafu hujasema kwamba tayari umezuia hiyo order, unaenda kulipia, unarudi unakuta mtu mwingine alishalipia tena, kibaya zaidi labda kalipia mzigo wote. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa umelipia, alafu sasa utampa shida wakala tena ya kukurudishia wewe pesa yako kwa sababu ule mzigo umeshachukuliwa na mtu mwingine. So it's better ukabonyeza kabisa transferred notify seller, and then yeye kule hata ruhusu malipo mpaka atakapoona hii pesa imemfikia. Sawa eh? Kwa baada ya hapo mimi nitaingia kwenye simu yangu ya M-Pesa kawaida, naenda kufanya kulipia sasa kwa Tigo Pesa, kwa M-Pesa ili niweze kupata huu mzigo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho unatakiwa ukumbuke sana. Kumbuka sana kwa sababu unaweza ukapata shida. Unaweza ukaenda alafu mwisho wa siku ukarudi ukakuta ule mzigo ulishanunuliwa. Kwa hiyo utampa shida wakala. Wakati mwingine sasa kama sio mtu mwaminifu anaweza akashindwa kukurudishia. Anaweza akashindwa kukurudishia. Mimi hapa naingia naweka lipa namba kwenye simu yangu 55 25 095 095. Nafikiri somo kuhusu Binance peer to peer nilishafundisha vizuri ni nini na inafanya vipi kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao 25 750, kwa wale ambao hawajajifunza basi hakikisha unajifunza. Utaweza kunitafuta kwa namba ya simu ambayo ni 0717 23 20 99, 0717 23 20 99. Nitakusaidia ama nitakufundisha hii process nzima, faida zake na kila kitu. Hapa tunafundishana tu. Okay, nimeshafanya malipo kwenye M-Pesa, kwa hiyo nasubiria sasa payment. Nasubiria payment. Kwa hiyo akisha lipia utaona hapa imeniletea kwamba tayari nime receive. Kwa hiyo kule kwake nikishalipia hapa, kule kwake anapata notification kwamba kuna transaction imefanyika ya kiasi hiki hapa, na akishapokea pesa maana yake ataingia Binance pale, ataona kwamba tayari nimesema kwamba nimelipia. Kwa hiyo ataruhusu huu muamala ama hizi dola zitoke kwake zije kwangu. Yaani atakachokifanya yeye ni kusema kwamba yani sio kwamba ni yeye anaruhusu. Yeye atasema kwamba tayari nimepokea malipo. Kwa hiyo Binance automatic inaruhusu sasa hicho kiasi ambacho nimekilipia kitoke kwake kije kwangu. Na video inayofuata tutatoa maelezo ya namna ya kuuza ili tuone namna ambavyo tunauza. Nimeshanunua tayari, nimeenda kutrade, nimeenda kufanyia nini, nimeshatengeneza profit. Nataka ku exchange sasa nipate Tanzanian shillings kwenye account yangu. Nini ambacho natakiwa kukifanya? Yes, unaweza ukaona hapo kwamba tayari amesha approve transaction. Kwa hiyo hiki kiasi tayari kimeshaingia kwenye account yangu. So unaweza uka click done, lakini pia unaweza pia uka comment hapa ili kumuongezea credit pia huyo wakala. Kama amefanya service nzuri, unaweza ukasema kwamba service iko positive. Unaweza ukasema kwamba tayari yani una comment kuhusiana na ile transaction ambayo imefanyika. Then unarudi kwenye wallet yako. Sasa kwenye wallet hapa haziingii kwenye spot wallet, zinaingia kwenye funding wallet. Nafikiri kuhusiana na wallet nilishafundisha. Kwa hiyo ukiclick kwenye wallet hapa, total amount kama mliangalia mwanzo zilikuwa dola 63, sasa hivi ziko 73, maana yake zile 10 nimeshanunua tayari. Lakini zinakuwa kwenye funding. Hapa palipoandikwa funding. Kwa hiyo una click funding, so utaziona hapo, then unabonyeza transfer kuzitoa kwenye funding sasa kuzipeleka kwenye either spot wallet kwa ajili ya kufanya trading au future wallet ama popote pale. Kwa hiyo baada ya hapo una confirm transfer. Kwa hiyo tayari utaona zimehama kutoka kwenye funding zimeshakuja kwenye spot wallet. Kwa hiyo nikija kwenye list ya coins zangu hapa nitajiona ziko hapa. Hivi ndivyo namna ambavyo tunanunua coin pale Binance peer to peer. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote ile tutafute kwa namba ya simu ambayo ni 0717232099, ama unaweza ukafika ofisini kwetu moja kwa moja. Tupo Mwanga Kilimanjaro, karibu na Mwanga High School. Karibuni sana na niwatakie siku njema.